Korea Kaskazini ilirusha makombora kadhaa ya masafa mafupi ya balistiki katika maji yake ya mashariki siku ya Jumatatu, huku kukiwa na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken mjini Seoul, Korea Kusini, kwa ajili ya mkutano wa kilele wa demokrasia. Wakuu wa pamoja wa wafanyakazi wa Korea Kusini waliripoti kurushwa kwa makombora hayo ya masafa mafupi na Korea Kaskazini siku ya Jumatatu asubuhi. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida aliambia kikao cha bunge kwamba makombora ya Korea Kaskazini yalitua kwenye maji kati ya peninsula ya Korea na Japan. Hata hivyo, hakuna uharibifu au majeraha ambayo yameripotiwa. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilikosoa urushaji wa makombora hayo na kuyataja kuwa ni tishio kwa usalama wa eneo hilo. Hatua hii ya hivi punde ya kijeshi ya Pyongyang inakuja wakati Blinken alipokuwa akitembelea Seoul kuhudhuria mkutano ulioandaliwa na rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol. Blinken pia ameratibiwa kufanya mazungumzo na mwenyeji wake wa Korea Kusini kando ya mkutano wa tatu wa demokrasia mjini Seoul. Mkutano huo ni mpango wa rais wa Marekani Joe Biden unaolenga kuchunguza mikakati ya kukomesha kuzorota kwa demokrasia duniani na kuminywa kwa haki na uhuru. Mkutano huo ulioanza Machi 18 hadi 20 utakuwa mwenyeji wa maafisa wa serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanachama wa mashirika ya kiraia. Safari ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani inajumuisha pia mikutano ya maafisa wa Korea Kusini na inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Pia urushaji wa makombora ya Korea Kaskazini unakuja mara tu baada ya mazoezi ya kijeshi ya siku 11 ya kila mwaka ya Ngao ya Uhuru kati ya Marekani na Korea Kusini kukamilika siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, ambapo Korea Kaskazini ililaani mazoezi hayo hapo awali ikiyataja mazoezi hayo kama maandalizi ya uvamizi. Pyongyang hivi majuzi ilitishia Seoul na Washington kwa matokeo mabaya kwa mazoezi hayo ya Ngao ya Uhuru, ikisema kutakuwa na bei nzuri tu ya kulipwa kwake. Mnamo Januari, mvutano uliongezeka baada ya kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un kupendekeza mabadiliko ya katiba ili kuachana na juhudi za amani za kuiunganisha tena Korea. Kim alipendekeza kutangaza Korea Kusini kama adui wake mkuu asiyebadilika na kutishia kunyakuliwa kwake ikiwa vita itatokea. Mvutano kati ya peninsula hiyo ya Korea umekuwa mkubwa kutokana na majaribio ya makombora ya mara kwa mara ya Korea Kaskazini tangu mwaka 2022. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayokujia kutokea popote pale duniani.